Tutasoma Ufunuo. Naomba mtu anifunulie Mwanzo 1:26. Anisomea Mwanzo 1:26. Mimi nitasoma Ufunuo hapa. Jina la Barikiwe. Mwanzo 1:26, na mtu mwingine atanisomea pia huyo huyo, kama akiweza atanisomea na Mwanzo 2:7. Amen. Kama kuna mtu amepata anisomee Mwanzo 1:26.
Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen. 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 Amen.
Mungu niendelee.
Endelea.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, itakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai.
Amen. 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 Amen.
Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
Amen.
Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Amen. Nenda Mwanzo 2:7.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Amen. Amen.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Amen. Amen.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kwa kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Amen. Komea hapo hapo. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Amen. Nitaenda kusoma. Ngoja nisome kwanza Ufunuo 8. Hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Ufunuo 10. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ukiwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi, naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Namalizia tu kwenye Warumi 3:23. Amen. Mengine nitasoma inawezekana Bwana akinipa neema wakati ambapo tunaendelea. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na komea hapo kwenye maandiko yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Mtu wa kwanza kabisa ambaye aliumbwa alikuwa Ni kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuketi tu, ninajua mtasimama tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa sababu maji yakisha piga utaona basi wanaogelea wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo msiwe na wakati mgumu sana. Unaweza kuketi. Leo ukiona maji yakisha elea basi unaona wanaruka wenyewe, wanacheza juu ya maji. Haleluya. Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake. Mtu wa kwanza kabisa Mungu aliyemuumba alikuwa ni mtu roho. Haleluya. Sababu Mungu ni roho kama ambavyo Yohana 4 inavyosema, Mungu ni roho. Na Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu aliumba mtu roho. Kwa mtu ni roho. Haleluya. Mtu ni roho. Mtu sio mwili unaouona huu, mtu ni roho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia mtu, hatuzungumzii kwa jitazama vile ulivyo hivyo, hapana. Tunazungumzia huyo mtu wa pili anayeishi ndani yako, ndio tunayemzungumzia. Tunaposema mtu anaenda unyakuoni, sio mtu uliyovaa huyo. Ile uliyovaa ni vazi, lakini kuna mtu ambaye Mungu alimuumba kwa mara ya kwanza. Huyo alikuwa ni mfano wa Mungu. Mungu alipomuumba huyo mtu akampa utawala. Jina la Bwana libarikiwe. Akampa utawala juu ya uso wa nchi. Atawale wanyama wote, atawale anga, atawale kila kinachotambaa, akapewa kila kitu mbele ya uso wa dunia. Huyu mtu akafanyika kuwa Mungu mdogo ndani ya dunia. Haleluya! Akafanyika kuwa Mungu mdogo ndani ya dunia. Mungu akawa ni Mungu wa mbinguni na ni Mungu wa duniani. Mungu ni mtawala wa universe, jina libarikiwe. Lakini huyu mwanadamu aliyeumbwa alifanyika kuwa Mungu wa kutawala dunia. Haleluya! Mungu alikuwa ni mfalme wa falme zote, lakini akamuumba mtu wa falme ya duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Mfalme yoyote yule huwa ukisikia mfalme kuna watawaliwa. Kama ukisikia kuna ufalme, kwa maana ukisikia neno king, kingdom, jina la Bwana libarikiwe, linaundwa na maneno mawili: king, mfalme. Amen. Dominion, utawala. Kingdom, jina la barikiwe. Kwa hiyo ukisikia kuna mfalme, kuna vitu vinavyotawaliwa. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni mfalme pia hapa duniani. Haleluya! Adamu alikuwa ni mtawala hapa duniani. Hakuna kitu kingeweza kusimama mbele ya Adamu. Na Adamu ndiye aliyekuwa mwana wa ustawi wa dunia. Adamu ndiye aliyekuwa anaendesha mambo yote ya dunia. Adamu asipokuwepo dunia haiendesheki. Hakuna baraka kwenye dunia. Dunia yote inakuwa imejaa laana, inakuwa imejaa mchafuko, kwa sababu mtawala hayupo. Inabidi nyumba iwe na mtawala, na dunia mtawala wake alikuwa ni Adamu. Haleluya! Sasa utawala huwa uwakilishwi kwa mwili, utawala huwa unawakilishwa kwa crown. Jina barikiwe. Haleluya! Utawala huwa unawakilishwa kwa taji. Lile taji ndio ni utawala. Amen. Ukisikia kuna utawala au kuna mfalme, ufalme sio ile umbo lake. Ufalme ni ile ngao anayoivaa kichwani. Ukisikia kuna papa, papa sio ile umbo. Papa ni ile ngozi anayoivaa pale kichwani, ndio papa. Ndio maana ile hiyo mnaona hiyo picha ya papa ile anachovaa kichwani ndicho kimeandikwa alama ya 666. Haijaandikwa kwenye mwili wa papa, hapana. Maana papa anaweza kuondoka, lakini ile ngao anayovaa kichwani ndio papa mwenyewe, na ile ngao ikipotea ufalme umepotea. Haleluya! Ndio maana mara zote ufalme wote huo unalinda hiyo ngao. Amen. Kwa hiyo Adamu aliyeumbwa alikuwa na ngao kichwani, alikuwa na crown kichwani, alikuwa na taji kichwani. Paulo akasema naichumilia ile meza ya thawabu. Haleluya, ambayo ni taji la Kristo. Amen. Tunaona bibi harusi wakati wa mwisho anaenda kurudi, ni mtawala wa hii dunia, anaenda kupewa taji, ile crown iliyopotea. Wana wa Mungu wanarudi tena wakiwa na crown kichwani, wakiwa na taji lao, taji la utawala, taji la urithi. Haleluya! Hilo taji lilipotea likatoka kwenye kichwa cha Adamu, lakini Mungu anaenda kurejesha hilo taji kwa watoto wake, na mimi na wewe tumebahatika kurejeshewa hiyo taji.
Haleluya! Hilo taji alikurejea wakati wa Luther, alikurejea wakati wa Wesley, wala wakati wa Pentekoste, lirejea chini ya muhuri wa saba. Muhuri wa saba ni kupewa crown, kupewa taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji, nitavalishwa taji. Oh, ukimaliza kazi utavalishwa taji. Ukimaliza kazi tutavalishwa taji. Haleluya! Hilo taji lina maana. Amen. Hilo taji lina maana. Hilo taji halivaliwi na mtu yoyote, linavaliwa na watu maalum. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye utawala, amen, au kwenye ufalme, jina la Bwana libarikiwe. Yule anayekuwa akizaliwa mtoto wa kwanza wa kiume anakuwa ni mfalme mtarajiwa. Ndio maana huwa anaitwa prince. Maana yake ni mfalme mtarajiwa. Na akiwa wa kiume hayupo, anayekuja anaitwa princess. Maana yake princess ni kwamba ni malkia mtarajiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ninyi sio princess tena. Oh my God. Haleluya. Ninyi sio maprince tena. Ninyi ni makuhani tayari. Oh my God. Ninyi ni makuhani tayari, sio watarajiwa. Ninyi mmeshavikwa taji. Haleluya. Nitafutie ufunuo twende haraka tumharibu shetani. Jina libarikiwe. Nitafutie ufunuo inayosema sisi ni makuhani. Jina libarikiwe. Amen. Maana kuhani alipaswa awe na taji. Kuhani ni mfalme. Amen. Sasa sisi ni makuhani na wafalme. Wa nani? Wa Mungu. Jina libarikiwe. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sio tutakuwa wafalme. No. Haleluya kanisa. Sio we are going to be the king. We are the king right now. Oh my God. Sisi ni wafalme tangu sasa. Nisomee ndugu kama umeipata.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Amen. Nisomee haraka haraka kama umeipata. Ili tujaribu kwenda na muda. Amen. Jina libarikiwe. Sisi sio wafalme wajao. Sisi ni wafalme sasa hivi. Amen. Sisi sio watawala wajao, sisi ni watawala sasa hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Nani? Naomba mnisomee kwa haraka kama umeipata. Dennis wewe unanitafutia Warumi, ile Warumi Paulo, Warumi au Efeso. Paulo anasema kwamba vitu vyote vinaugua. Ni Waefeso ngapi? Vitu vyote vinaugua vikitarajia kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Amen. Au atakayepata mwingine anaweza kuipata hiyo. Vitu vyote vinaugua vikitarajia kudhihirishwa au vikingojea kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Amen. Hakuna aliyepata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali nyinyi ni mzao mteule,
Ninyi ni mzao mteule, wana wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu.
kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
Haleluya! Sio mtakuwa watoto wa miliki ya Mungu. Right now ninyi ni watoto na wamiliki wa falme ya Mungu.
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Ehe. Amen. Amen. Komea hapo hapo ndugu, jina barikiwe. Kwa sisi ni wafalme. Amen. Sio wafalme watakao kuja kuwa wafalme. Right now ni wafalme. God anarejesha kuwa hiyo crown yako leo hii. Haleluya. Narejesha taji lako leo. Maana ya hii taji ina maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Niko hapa kurejesha hiyo taji. Maana hiyo tuliyoibiwa lazima zirudishiwe, na huu ni wakati wa kurudisha. Rudisha crown yetu Ibilisi. Haleluya. Jina libarikiwe. Sema hivi, amen. Ufalme wowote, amen. Mfalme ili awe mfalme, ufalme sio lile umbo. Ufalme ni ile crown.
Ile crown ndiyo inayotafasiri, ndiyo ngao inayotafasiri nguvu za ufalme, ndiyo inayotafasiri utajiri wa ufalme, ndiyo inayotafasiri kila kitu. Kwa hiyo ukiibiwa ile crown, umeibiwa, oh my God, umeibiwa urithi wote. Oh my God, shetani alimwibia Adamu hiyo crown, nasi tumerejeshewa hiyo crown. Oh, jina la Barikiwe. Kanisa, amkeni, mmefahamu mambo haya. Tumeibiwa hii crown na adui, na Mungu ameturejeshea kupitia mwana wa Adamu. Amen. Jina la Barikiwe. Ukisikia ufalme umeanguka, amen, sio kuanguka ati taifa limeanguka. Hapana, ni lile taji limeibiwa, na hilo taji kama ninavyosema lina maana kubwa sana kwenye utawala. Hilo taji ndio linalotawala. Kwa siku akienda kumweka wakfu mfalme anayekuwa ametoka sasa kwenye uprince labda au princess, imefikia wakati wake wa kwenda kukalia kile kiti, kinachomauthorize, kinachompa mamlaka kutambulikana na watu wanaanza kumwinamia. Oh my God. Siku ukijua wewe ni nani, kila pepo atakuinamia. Na hii ni saa yetu ya kuinamiwa. Tumerudi wana wa Mungu, tumewasili tena. Ndipo utaona hadithi inaanza kubadilika. Alikuwa anaitwa labda ni Malkia Elizabeth, ila akija kupewa ile crown, unaona kila atakapokuwa anapita unasikia wanaita the highest, mtukufu. Wanaita mtukufu, ni mtu aliyetukuka sana. Kilichomtukuza ni nini? Kilichomtukuza ni ile taji. Jina la Barikiwe. Haleluya. Hawi tena kama wanadamu wengine. Popote pale anapoingia uwepo unabadilika. Ndio maana Adamu kila alipokuwa anaingia uwepo unabadilika, kwa sababu alikuwa na crown, alikuwa na taji, na hiyo taji ni utukufu. Yesu akasema, Baba nitukuze, au Baba nivike taji. Jina barikiwe. Kama taji lile tulokuwa nalo mbinguni, maana alikuwa ni mmoja. Sasa nivike hili taji, maana kazi imeisha. Nivike tena taji kwa mara nyingine, nivike tena ufalme.
Amen.
Ndipo siku ya Pentekoste Petro mwenyewe akawashuhudia, akamwambia, huyu mliyemuua mkamnyanyasa mkamtesa, amen, Mungu amemfanya kuwa Bwana, amen, na Bwana na Kristo. Jina barikiwe. Ni mtawala wa duniani na ni mtawala wa duniani na mbinguni. Huyu ndiye amevikwa taji la mambo yote ya Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Sasa ukizungumzia tu taji, amen, mtu anaweza asielewe kwamba taji lina nguvu gani kwenye ufalme. Wanaweza wakazaliwa watoto 10 kwenye ufalme wa kikuhani au kwenye utawala wa kifalme, ila itabidi apatikane mtoto huyu, na kisha patikane akivalishwa ile taji tu, ndugu zake wenyewe wakimkutana naye wanamuinamia. Hata uwe ni mkubwa wake unamuinamia. Nasema wataniinamia. Haleluya! Mapepo yataniinamia, maana mimi ni Joseph I'm coming. Joseph anakuja, lazima niinamiwe. Ufunuo wa ngurumo saba lazima uinamiwe. Joseph alipopata ufunuo, alipojiona kwenye ono, alijiona akiwa na lile taji, akasema siku moja ninyi na ndevu zenu, haleluya, na magari yenu mtaniinamia. Haleluya, I'm going to be your God. Jina la Barikiwe.
Amen. Unataka shetani wako akuinamie mpaka ujitambue kwamba umevikwa taji, mpaka ulijua taji inarejeshwaje, ndipo utaweza kuinamiwa. Mpaka upate ufunuo ndipo utaweza kuinamiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Branham alienda kwenye vilima vya Sabino kuomba. Wakati anaomba, amen, ujue kilichomfanya ainamiwe ni nini, kwa sababu hiyo taji inahusiana na ufunuo. Hiyo taji ni kutukuzwa. Amen. Kwa sababu usije ukazania ya kwamba naona unasubiria kupewa ile taji la chuma. Sisi tumejengwa juu ya msingi wa mambo ya kiroho. Yesu alisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Haleluya. Hatutavaa chuma cha dhahabu kama anachovaa papa. Hapana. Tutavaa chuma cha dhahabu, lakini dhahabu iliyochongwa ikapitishwa katika moto, dhahabu isiyoharibika, na hiyo dhahabu ni utukufu wa Mungu. Sema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, juu ya ufunuo, sio juu ya chuma na bati. Sabati zinaweza zikaungua. Tukiwavika wote nyinyi hapa leo mabati yale, kama alikuwa amevaa dada yetu juzi hapo wakati anaolewa, litafikia mara litaharibika, ila kuna vazi la utukufu. Haleluya! Hilo vazi ni utukufu, hilo taji ni utukufu. Bwana Yesu alidai, Baba nitukuze, Baba nivike taji. Hakuomba taji la papa. Papa anajivuna na taji lake alilovaa kichwani. Yesu alikuwa anaomba utukufu mwingine, na huo ni utukufu wa kiroho. Omba Mungu akuinue kiroho, omba upande kwenye viwango ili utukuzwe na Baba. Wakati Branham ameenda kuomba kwenye vilima vya Sabino, jina barikiwe. Wakati anaomba amepiga magoti, upanga ukashuka ukaingia mkononi mwake, alafu ile sauti ikamwambia, huo ni upanga wa yule mfalme, yule mfalme. Huwezi kuwa na upanga wa mfalme ukose vazi la mfalme, ukose kingi crown ya mfalme. Branham alivalishwa crown ya mfalme na upanga wa mfalme na nguo ya mfalme, nami nimevalishwa hiyo nguo. Haleluya! Maana hiyo nguo ni ngurumo saba, ni muhuri wa saba, kufunuliwa kwa neno, alivikwa neno. Ya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamwambia watakaopata hizo ngurumo, anasema ngojea, watakaopata hizo ngurumo watakuwa na uwezo wa kukata. Haleluya! Branham alijua utakuja, nami nitakuja. Talikamata hiyo neno ambao ni upanga wa mfalme na vazi la mfalme na crown juu, tutakata mapepo, kata mapepo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Branham akatukuzwa. Amen. Branham akawa glorified, akavikwa taji, huduma yake ikapigwa absolute yakini, ikapigwa muhuri. Amen. Ikapigwa chapa, ikakubalika mbele za Mungu. Huwezi kukubalika kwenye ufalme ya kwamba wewe ni mfalme mpaka uwe na crown. Kwa mhubiri yoyote ambaye hahubiri ngurumo saba au muhuri wa saba hana crown, hana taji, na hawezi kuvika wewe taji. Na itoa hapa taji kwa ufunuo, inawavika waumini. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na kama hana taji, amen, kama hana taji, hana kitabu pia mkononi. Sababu malaika aliposhuka alikuwa na kitabu mkononi, na sio kitabu cha Luther cha Wesley, alikuwa na kitabu cha kufunuliwa kwa siri, cha kuja kumwambia kwamba ninyi ni wakina nani, kwamba ninyi sio binadamu wa kawaida, ninyi ni theofania za Mungu zinazoenda kutwaliwa moja ya siku hii. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hata kuwa ni mhubiri wa kawaida, kila mhubiri wa saa hii, amen, kila mhubiri wa saa hii wa majira haya inabidi awe na kitabu kidogo, sio kitabu kikubwa.
Kitabu kikubwa ni Biblia, hiyo hata papa anayo. Ile mhubiri wa sasa hivi anaweza kuvika taji, ana kitabu kidogo, ile ambayo inazungumzia 6 na 9 kutoka ndani ya kitabu kuna kitabu. Huyu malaika wa Ufunuo 10:10, 3, 4 aliposhuka, alishuka na kitabu kidogo, kitabu kidogo kutoka ndani ya kitabu. Maana majina yetu hayako ndani ya kitabu cha uzima, yako ndani ya kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Wote ambao wameandikwa kwenye kitabu cha uzima, majina yao watadanganywa na papa. Wote wote, kwa sababu kitabu cha uzima ni kitabu cha watu wote. Ndio maana Katoliki inaitwa dini ya watu wote, fanya ya watu wote, makahaba, majambazi waje vile wanavyoweza, lakini kitabu cha uzima cha Mwanakondoo ni cha ukoo maalum, ni cha watu special, ni watu walio na taji. Nani na taji asubuhi ya leo? Nani ana hiyo taji asubuhi ya leo? Chukua hiyo taji asubuhi ya leo. Haleluya! Mhubiri wa sasa hivi inabidi awe na kitabu kidogo, na kitabu kidogo ni kitabu cha uzima cha Mwanakondoo, na hicho kinafunua siri peke yake. Haleluya! Mmenielewa kanisa? Hicho kinazungumzia siri za ufalme, siri za familia, sio juu ya mambo yote, siri za familia. Haleluya! Na hizo siri ndizo zitakazovika taji. Na Branham akawaambia hizo siri za ngurumo saba ndizo zitakazobadilisha hakika mioyo ya watoto. Haleluya! Mhubiri wa saa hii inabidi awe na kitabu kidogo kinafunua siri za familia, kubadilisha mioyo ya watoto kutoka kwenye ukahaba kuwa watoto wa kumcha Mungu. Haleluya! Haitakuwa ni kitabu, kwa sababu kile kitabu cha watu wote ni kitabu cha maadili. Utakuja hapa na suruali, atakwambia dada, upaswi kuvaa suruali. Amen. Ila kwenye kitabu kidogo alichoshuka nacho malaika kwenye Ufunuo 10, hatukufundishi kuacha suruali, tunakupa siri za ufalme. Tunakuambia kuwa wewe ni mwana wa mfalme. Kwa mtoto wa Samia huwa havai kama Chinkijo, havai kama King Kong. Mtoto wa Samia huwa anavaa suti kama mimi nilivyovaa suti, anakuja akijiheshimu kanisani. Mtoto wa Samia havuti msokoto. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwa sababu ni mtoto wa mfalme unasema siwezi kula takataka, siwezi kukaa huko kwenye uchafu, inabidi nitende kama mtoto wa mfalme. Hatukwambii usivae suruali, tunafundisha tu neno, neno linakufundisha wewe. Sisi tunakualika tu, njoo ukiwa ni jambazi hivyo hivyo, njoo ukiwa ni kahaba hivyo hivyo. Ukija hapa tutakufunulia siri, na hiyo siri ni wewe mwenyewe, kwamba wewe ndio mfalme mwenyewe, wewe ndio malkia mwenyewe, upasi kuwa hivyo vile ulivyo. Unaona, unaanza kutenda tofauti, unawaza tofauti, unashaukia tofauti, kiu yako inakuwa tofauti. Kwa sababu gani? Wewe ni mtoto wa tajiri, sio tajiri wa mali za dunia hii, tajiri anayemiliki mbingu na anamiliki hii dunia. Na ndiyo maana hawa watoto hawatapotezwa chochote kile, kwa sababu wao vitu vya hapa duniani ni takataka sana kwao. Haleluya! Wanao utajiri unaodumu milele, na wao ni kuvuka kama ng'ambo ya pili. Na moja ya siku hizi tunapasua hili anga, tumeingia kwenye rocket ya mbinguni, rocket isiyorudi nyuma, rocket ya kuondoka, rocket ya unyakuo. Haleluya! Jina libarikiwe. Naziona sefania zenu zikikaribia. Haleluya! Naiona sefania yako ikikaribia, iko hapo ulipo kwa ajili ya kuondoka. Moja ya siku hizi tunaenda kuondoka, tunakata tena anga kurudi utukufuni. Haleluya! Jina libarikiwe. Wanasayansi, amen, angalia walivyo vipofu, wanaamini kuwa kuna vitu vinatoka sayari nyingine vinakuja kwenye dunia, na wanasema kuwa hivyo vitu ni hatari sana, vikiingia duniani vinaweza vikaiangamiza dunia, vikaangamiza wanadamu wote. Hawajui Haleluya. Hawajui kuna kitu ambacho kitoka sayari nyingine kilishaingia ndani ya dunia. Haleluya. Haleluya. Na hicho kitu ni wewe. Hicho kitu ni mimi. Haleluya. Sofania ziko hapa. Illuminati wako hapa. Eti wanapima. Eti wanapima. Wanapima eti kuna kitu inaonekana, kuna mawe yanashuka, kuna Illuminati zinashuka, zinatoka huko, ni mionzi mioja hatari. Inaonekana inaenda kupenya lile zoni la dunia. Zikiingia duniani zinaua watu. Hawajui Illuminati ilishaingia duniani. Haleluya. Hawajui ilishaingia duniani. Na hiyo Illuminati mimi na wewe. Sisi ndio mionzi ya kuharibu hii dunia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda kuondoka moja ya siku hizi. Unajua wameenda umbali mrefu sana. Ndio nikuonyeshe kuwa tunaondoka moja ya siku hizi. Kama unafanya mchezo huko kanisani hapa, ingia ndani. Usikae nje, ingia ndani. Batizwa kwa jina la Yesu Kristo. Amini ujumbe wa saa, ingia ndani. Najua mmeangalia mamuvi muda mrefu sana. Amen. Na mnaiamini sana. Sasa ngoja nikwambie, movie hizi ni mpango maalum. Na movie zinakuonyesha kitu ambacho kinaenda kutokea mbele hapo. Ila wewe kwa sababu ni mpumbavu hujui, unajua kuwa ni mchezo, sio mchezo. Wanatabiri mambo wasiyoyajua. Sababu wanapata uvuvio wa kuzimu, alafu wanatabiri mambo yatakayokuwapo na mengine yapo yanaendelea sasa hivi. Ndio maana unaona siku hizi wanakutabiria eti linakuja kitu kama limuzimu, sura sio sura, halijulikani. Linawatisha watu, watu wanapata wakati mgumu. Wote wanaoangalia mamuvi unakuta wanaishi kwenye maisha ya kuweweseka.
Ni kweli.
Amen. Sasa ngoja nikwambie, kuna movie za kiroho. Tuna hayo madude ya kiroho. Kuna madude ambayo yanakutisha na kuambia kwamba wewe usipoweza kuruka haya mafuta, usipokanyaga, hayo ni madude, ni mamuvi ya magazigazi yaliyotengenezwa kuwatisha watu. Kwa mtu anakaa na hofu muda wote, sijapeleka hela ya kulipa mafuta, ana hofu, anajua kwa hiyo sijaokolewa. Hatuokolewi kwa kununua mafuta. Sisi hatumo kwenye mafuta, tunaamini neno la Kristo linatosha zaidi ya mafuta yote. Amen. Wamepanda kiwango. Amen. Ngoja nikwambie sayansi ilipofikia. Inawezekana ukawa hujui na uko hapo unalala tu. Kwa sababu sayansi ni mpango wa kuzimu, ambao huo mpango wa kuzimu umeenda kiwango. Haiwezi kufika kwenye kiwango cha saba cha Mungu, hapana. Lakini kiwango cha kwanza, cha pili, cha tatu inaweza fika. Kisayansi imepanda kiwango. Sasa hivi sayansi wanachotafuta na wanasema kabisa, nilisikia mimi mmoja wapo ya mdahawa wao wanasema hivi, wanatazamia hicho kitu moja ya siku hizi, yani hiyo program inaenda kutimia kwamba mwanadamu atakuwa na uwezekano wa kuwa hapa Tanzania, amen, akaruka akaenda Marekani. Wanasema hivi hataweza kuruka kimwili kabisa hivi, ila itakuwa ni namna ya mionzi ambayo ataitengeneza. Huu mwili wako, watu wana uwezo wa kuona kabisa ukiwa Marekani, lakini huo mwili hautaweza kuona kuhusika, sababu mwili mwingine unakuwa umebaki wapi? Umebaki huko. Ngoja nikwambie, hiyo ni kukuonyesha kwamba sofania zetu ziko hapa. Tutakwenda na Bwana moja ya siku. Haleluya! Moja ya siku hizi sofania zetu zinaenda kufunuliwa. Amen. Wakati wao wanangojea kuona huu ufunuo, yaani eti kugundua hilo jambo la mwisho, kwa sababu kwenye movie kama mmeshaona wamefanikiwa. Si waga mnaona mamovie yale eti mtu ana uwezo wa kupotea hapa akaruka kule. Usizani kuwa hayo ni bahati mbaya, wanaigiza mambo ya kiroho ya Mungu. Sasa nimekwambia ufunuo uliofikia sasa hivi au ufunduzi waliogundua, wanagundua, wanasema hivi, wanatengeneza hiyo mionzi ambayo itakuwa na uwezekano naweza kuongeza, ambayo itakuwa na au kuonyesha, ambayo itakuwa na uwezekano, jina barikiwe. Uwezekano wa hiyo mionzi ni kwamba hiyo mionzi ile kama inaingizwa ndani ya mwanadamu, Wewe una uwezo wa kuhama. Sijui kama mnaelewa kitu kinachoitwa nuclear radius. Sasa mionzi ya nuclear, haleluya. Mionzi ya nuclear ina tabia ya kufanya kama inajihuisha. Ndio mnayoona ambayo wameigiza kwenye mfano kama wa sola. Sola haichajiwi, ila sola inajihuisha yenyewe. Wangapi wamenielewa? Unaweza ukaitumia mpaka usiku ikaisha moto kabisa, ila ikifika majira tu ya jua likija tu inajihuisha, maana yake inakuwa hai tena. Mwenye tabia hiyo aliyesema hivyo, anayeweza kufanya hivyo ni mmoja tu, maana Yesu ndiye aliyesema kwamba mimi ninao uwezo wa kutoa uhai wangu na kutoa tena. Kwa wanaigiza tabia ya Mungu, na hiyo tabia ina mimi na wewe pia. Oh, haleluya! Hiyo tabia iko ndani yako na ndani yangu, tunaweza kuweka uhai wetu chini na kutoa tena. Kwa hiyo hiyo sayansi wanataka kufanya ni kwamba wanaweka hiyo mionzi, inaonekana wataiweka ndani ya watu. Kwa hiyo watakuwa na uwezo, mtu anaruka, yuko hapa, anabaki hapa umbo lake, lakini mtu anaruka anaenda mpaka Afrika ya Kusini. Sasa hicho ni kiwango chetu sisi, na mpaka sisi tunaruka kutoka hapa kwenda Afrika ya Kusini. Haleluya! Ninachohubiri hapa kinatembea kinaenda mpaka New York, kinaenda mpaka Uganda, kinaenda mpaka Marekani. Tunaruka mpaka sasa hivi kwa mionzi hiyo. Tayari tumeshadhihirishwa mahali hapa. Wao wanatafuta, zimeshadhihirishwa tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Oh my God. Ngoja ni kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen. Baada ya Adamu kuwa ameanguka, jina la Bwana libarikiwe. Mwanadamu yote unayemuona mpaka leo hii, pamoja kuwa katika hali yake ya kuanguka, aidha ni bamedi, aidha ni mvuta bangi, bado ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Bado ni mtoto wa Mungu. Sisi nafsi zetu hazikuanguka. Kama ulifundishwa hivyo, mimi nakosoa hilo andiko. Ndio maana ninasema hivi, nafsi ni asili ya roho. Najua maana yake. Nafsi ni asili ya roho, au nafsi ni tabia ya roho. Kilichoko ndani yako, jina barikiwe, ndio hiyo roho inakuja kuoa. Roho ile haiji kuoa kitu kingine, hapana. Hiyo asili iliyoko ndani yako ndio upako unaposhuka unakuja kuungana na hiyo asili. Baada ya kusema asili ya nafsi ya mwanadamu ni roho. Na maandiko yakasema nafsi itendayo dhambi ndio itakayoangamia. Utashangaa, utajua inawezekana kuna watu hawana nafsi kwenye hii dunia. Kwa sababu uzao wa nyoka ule. Sasa kama nafsi yao inatokana na wao kule upande wa pili itakuwaje? Amen. Jina libarikiwe. Amen. Unaona hii dunia? Dunia imepoteza utukufu wake sasa hivi wote. Dunia hii watu walikuwa wanalima bila kutumia dawa. Haleluya. Mimi huwa napenda sana nifundishe alafu nahubiri ili niweze kuingia vizuri. Ili nikufundishe ninachozungumzia hapo ni nini. Na ujue Adamu, tunaposema Adamu alianguka, alianguka nini? Sababu kama ilianguka nafsi, manake huyo mtu tena sio mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hana mahusiano na Mungu. Dunia hii unayoiona hii ndiyo dunia ile ile ambayo Adamu aliwahi kuishi, ikiwa na matunda na mimea, ikiwa na samaki, ikiwa na kila kitu ambacho Adamu alikuwa anataka, kila kitu. Sasa hivi hii dunia, amen, hauoni tena miti ambayo Adamu alikuwa anaitafuta, anakaa kidogo anapuliza upepo. Hauoni tena hizo samaki. Lakini ni dunia ile ile. Kilichotokea kwa dunia ni nini? Dunia imepungukiwa na utukufu. Ule utukufu wa awali iliyokuwa nao. Lakini dunia ni ile ile. It is the same world.
Amen.
Dunia ile ile aliyoishi Adamu ndio mpaka sasa hivi tulio.
Amen.
Sio dunia mpya. Amen. Haleluya. Na Anasema amina juu ya jambo hilo. Mwanadamu huyu unayemwona alianza akiwa anaishi miaka mpaka 900. Huyu unayemwona leo mpaka 900. Mungu akampunguza kidogo, akaenda mpaka kama sio 90 sio ngapi hapo, akatulia hapo. Baadaye Mungu akamvunja mpaka amefika 70. Sasa hivi 70 yenyewe haifiki, mpaka inakomea 40. Nyinyi mabinti, ukitaka kuolewa olewa, usije ukajidanganya kuwa na muda mpya sana. Ukiona mti machungwa watu wanakuja kula kwenye nani, unaona watu wanaponda, basi machungwa yapo. Ukiona kama ndugu wamekufuata, basi umetosha kuolewa. Maana ndugu hawezi kufuata katoto kama miaka 2. Tutasema ndugu nitakuombea hapa. Haleluya! Amina wadada mabinti. Bado nina muda wangu wa kutosha, utazeeka na baadaye utalaumu watu. Mchungaji akunitafutia mchumba, kunitafutia nani akutafutia? Kama ndugu walikuja na wapiga nani? Wewe kama pia ni kijana, oa. Muda wako ukifika unajulikana kusema muda huu umefika. Machungwa yalazimishwi kuzaa wakati msimu wa ujanja. Msimu ukifika utayaona machungwa, msimu umefika. Ya watu wengi wana shida mpaka leo hii, eti mtu anazeeka unaanza kuomba mchumba. Unaomba mchumba wakati unanawiri, ndipo wakati ulikuwa na nguvu, ndipo watu walihitaji wakuoe. Ndipo ulipaswa uoe. Alafu una ndevu ziko hapa na mvi ziko hapa, unatafuta katoto kwa watu. Siku hizi mpaka akaboni msemo akasema, mzee, vijana wako umemalizia wapi, uzee unaleta kwako. Sasa huyu mwanadamu, jina barikiwe. Leo hii huyu mwanadamu aliyekuwa anaishi kwenye kipindi cha Adamu alikuwa na nguvu za kutosha. Amen. Mungu hajawahi kushuka mpaka leo hii kuja kuumba mwanadamu mwingine. Tangu alipomuumba Adamu, full stop. Ni mwanadamu yule yule mwendelezo. Yaani sisi mpaka leo ni uzao wa nani? Wa Adamu. Sisi ni vitukuu vya Adamu. Lakini ukimchukua mtu anayeishi leo, ukinichukua mimi hapa tu, siwezi kuhubiri kama Yesu alikuwa anahubiri. Yesu alikuwa anahubiri tena kwa kuzunguka miji. Mimi hapa tu mkininyang'anya hii mic, tayari nimeshakuwa makoo, nimechoka na kuchoka dakika 2. Unawaza kuwa ni kwa nini? Mwanadamu amepungukiwa na madini. Hayo madini ambayo yalikuwa ndio yanaujenga mwili wake. Kutokana na uharibifu wa vyakula. Mnakula GMO wote, mnakula makeki na nini na kila kitu. Hicho kinasababisha mwanadamu nguvu zake zinapotea. Anakuwa sio tena kama yule mwanadamu aliyekuwa anakula machungwa, anadondoka hapa anakula chungwa, anakula embe. Hamwezi kulingana. Sababu kile ndicho chakula ambacho Mungu alimwambia Adamu, utakula mchicha, utakula matunda, utakula chochote kile. Leo hii unakula kinatoka kwa Mo Dewji. Alafu wanaotengeneza wenyewe wanakitemea na mate nakoroga, hapo anakuletea kwambia ni keki. Maji ni jamaa linatengeneza soda, linatoa na unaona haya nafuta mimi kwa kitambaa, natoa haya ninaingiza kwenye soda, mnapo nasema nipe baridi. Nipe supaleta, kumbe wanakunywa majasho ya watu. Hapa nikikulisha jasho na kasiko sema amenilisha jasho mchungaji, wakati tunakunywa kila siku baa. Amen. Asa Mungu akitaka kuirejesha tena dunia kwenye ujana wake, kwenye ule ubinti wake, kwenye ule ustawi wake, Mungu anarejesha ile hali ya mwanzo. Maana yake anarudisha miti ile ile. Wenye kulipata wanalipata. Haumbi nyingine, anarejesha tu kile kile vile kilivyokuwa mwanzo. Ndio maana Paulo anasema hivi, sisi tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Mwanadamu alibaki ni yule yule, roho yake ikiwa nafsi yake ilibaki ni ile ile, ila ilipungukiwa ile taji. Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Haleluya! Kwa Mungu anarudisha taji juu ya ile nafsi. Ndipo tunarudi kuwa miungu watu, tunarudi kuwa Adamu, uzao wa Adamu halisi unaoishi, unaoweza kusema mambo yakawa, unaotawala anga, unaotawala shida, unaotawala mateso, unaotawala kila magonjwa. Ukisema mlima tulia, mlima unatulia.
Kwa sababu taji limerudi. Amerudi tena Adamu kwenye ukamilifu wake. Sababu baada ya lile anguko tu Mungu akachukua hilo taji, kwa sababu hilo taji ndio ufalme. Kwa hiyo kama adui angelipata lile taji, maana yake kizazi chote ambacho mpaka uzao wa Adamu, mimi na wewe, amen, tulikuwa tumepotea. Kwa hiyo Mungu hakujali. Shetani aliharibu mwili wa Adamu, ila sio ile taji. Sababu uhai wa Adamu uko ndani ya ile taji. Nguvu za Adamu ni taji. Utajiri wa Adamu ni taji. Oh my God. Tunaelewana vizuri? Utajiri wa Adamu sio ule mwili. Utajiri wa Adamu ni ile taji. Utajiri wako ni ufunuo. Haleluya. Wala si ati umetafuta sana, hapana. Pata ufunuo. Pata ufunuo, jitambue ni nani. Pata ufunuo ujue kwamba wewe ni mtawala. Nawe ni Mungu. Na chochote unachotaka kinakuwa. Na huo ndio saa tunayoishi sasa hivi. Na muhuri wa saba ni kunena ikawa. Amen. Sio itakuwa. Luther ilikuwa itakuwa. Watakuwepo watu watakatifu. Kutakuwepo kanisa. Leo hatusemi kutakuwa na kanisa. Tukisema kanisa na kuinua wewe hapo. Inaeleweka vizuri? Luther alikuwa anahisi kuwa kuna kanisa litakuja. Sema litakuwa litakatifu sana. Wataishi vizuri sana, wataomba vizuri sana. Leo sio litakuja, leo liko hapa. Haleluya! Kwa hiyo Luther alichopigania, amen, sio makaratasi. Luther alipigania mimi na wewe. Alichopigania Wesley sio makaratasi. Alichopigania ni mimi na wewe. Leo Luther akifufuka au Wesley akiulizwa, kilichokufanya ukaishi maisha ya shida mpaka ukaipinga Katoliki ni nini? Yaani faida yake ilikuwa ni nini? Luther hazungumzi mambo mengi. Anasema ngoja nikunyofolee kwenye kabati. Ananyofoa, njooni watu mlioko kwa mfipa pale. Sema hao wote hao wanaamini katika kuhesabiwa haki kwa neema. Haleluya. Amen. Amehubiri, amemaliza. Kwa ninyi ndio mimba iliyokuwa imebebwa na Luther. Na leo imezaliwa. Ukishindwa kuelewa hapo utakaa uelewe hata hizo ngurumo wala muhuri wa saba. Na hapo ndo nafundisha muhuri wa saba na ngurumo namna hiyo. Na mimi mambo haya nafundisha kirahisi, lakini ndio mambo yenyewe. Amen. Nyakati saba za kanisa yote ile ilikuwa ni mimba. Dada alikuwa na mimba. Dada anapopata mimba, maisha anayoishi sio maisha yake. Hapana. Maisha anayoishi ni maisha ya mtoto. Mtoto ndiye anayemwamrisha kuwa kula pumba, kula njegere, kula mahindi, na anakula. Kwa maisha yake sio maisha yake. Haleluya. Maisha yake sio maisha yake. Siku mtoto yule akitoka ndipo ataishi maisha yake yeye mwenyewe. Lakini wakati mtoto akiwa ndani yake haishi maisha yake. Na siku mtoto akitoka ndiyo maisha sasa ya mzazi mwenyewe. Huo msemo ni mgumu. Lakini naamini kwa neema ya Mungu mtauelewa. Na Bwana atawapa ufunuo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaweza ukamwona mzazi. Amen. Siku moja utamuuliza baba yako, baba, kwa nini wewe ufanye anasa kama wababa wengine mtaani? Sasa namaanisha baba mwenye uti wa mgongo. Simaanishi baba kizabizabi. Maana kuna baba mengine kizabizabi, hayana uti wa mgongo. Maana baba ameandikiwa kufa na familia yake, kufa na watoto wake. Na watoto wake ndio yeye mwenyewe.
Amen.
Ukitaka kuniona mimi unione sasa hivi. Amen. Amen.
Amen.
Ukitaka kuniona mimi, hata ukijaribu kuniua mimi, utajisumbua.
Mimi ni watoto wangu.
Amen.
Yaani watakao kuja kunifasiri mimi ninachopigania na ninacholilia hapa mimbarani na ninachoombea ni watoto wangu.
Amen.
Ndio maana pia kwa mimi watoto wangu wakikanyaga damu ya mahubiri yangu, basi itakuwa juu yao na Mungu. Sasa mimi tayari mimi si nimeshapata ufunuo wangu, tayari si nimeokolewa. Sasa huko kujinyima wanakojinyima, ndio maana kabla vingurumo saba ni maisha yaliyoishiwa. Wangapi walisha kusoma hiyo nukuu? Jina la Bwana libarikiwe. Ni maisha yaliyoishiwa. Luther alikuishia wewe, Wesley alikuishia wewe, Pentecost alikuishia wewe. Wewe ni matokeo ya maisha ya Luther na Wesley na Pentecost. Kwa matokeo yanapokuja hamna maelezo. Ndio maana wakati huu mahubiri yetu sio maelezo. Tunasema neno kama unaliamini liamini. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Ndio maana Biblia akasema hivi, mimi sio mtengenezaji. Mimi ni mfunuzi, ni nabii. Nabii kazi yake ni kufunua kwamba hicho unachokitafuta hichi hapa. Ndio maana wakati ule kumfunua bibi harusi kuwa ni huyo hapo. Hatusemi anakuja, sema ni huyo hapa. Mimba iliyokuwa imechukuliwa ndio hii hapa. Watoto ndio wamezaliwa. Uamsho ndio huu hapa. Na hizo ngurumo ndizo hizi hapa. Hatusemi zinakuja. Hapana. Muhuri wa saba ni na iwe inakuwa. Haleluya. Na iwe inakuwa. Bwana dada, ukipata ufunuo wa muhuri wa saba, upaswi kuwa mtu wa kulialia kama mtoto mdogo, kwa sababu wakati ni wakati wa kunena inakuwa. Sasa mbona mimi huwa nanena haiwi inakuwa? Ila kwa sababu unaitazamia katika mtazamo wako wewe mwenyewe. Nena, chukua, vuta reference. Ukishavuta reference inakupa majibu kuwa imekuwa. Amini hiyo andiko. Jina Baba barikiwe. Kwa hiyo ukimuinua leo Luther, amen. Luther atakwambia maisha niliyotesekea ndo haya hapa. Nasema ukitaka kuniona mimi. Ndio maana Yesu maisha yake yalikuwa ni siri sana. Kwa sababu Yesu ni maisha yaliyoishiwa. Yaliishiwa nani? Yaliishiwa mimi na wewe. Na ndio maana Yesu akutaka kuambia juu ya muhuri wa saba kwamba ni kitu gani. Alifunua muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka wa sita. Kufika wa saba Yesu hakusema jambo lolote lile. Kwa sababu ni maisha aliyokuwa anawaishia watu wengine. Maisha aliyokuwa Bwana Yesu Kristo anafanya yalikuwa sio maisha yake. Hapa ndipo shetani alipoharibu channel za watu. Hayakuwa maisha yake. Yesu alipokuwa msalabani analia, Baba, Baba, ipokee roho yangu. Haikuwa ni kwa ajili ya Yesu. Yesu kuchapa mijeledi anatembea kwenda Golgotha haikuwa ni kwa ajili ya Yesu. Yaani ilikuwa sio kwa ajili ya manufaa ya Yesu. No. Ndiyo maana shetani hakuelewa kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu alijua kumwangamiza Yesu ameangamiza hadithi ya kitu kinachoitwa mtu aliyezuka anaitwa mfalme. Lakini kumbe Yesu alikuwa anawaishia watoto wake, ili mimi na wewe ukija, amen. Jamani, unatembea kwenye baraka zilizojaa ushindi, unatembea kwenye barabara iliyojaa ushindi. Sasa una uwezo wa kwenda kumsai shetani kwa sababu barabara yako imejaa ngao za ushindi, sio za kushindwa. Mlishawahi kumwona mzazi, wazazi wale ambao wanafanya mambo katika namna ya kitaalamu sana. Kabla mtoto yuko tumboni, wanaandaa baby shower. Haleluya. Wanaandaa beseni, wanaandaa siku hizi mpaka sisi zimekuja kitu kinaitwa si nepi, si nini, pampers na kila kitu.
Ili mtoto atakapokuja, amen, mtoto aende kutafuta nepi. Mtoto atakuwa anajigaragaza kwenye nepi ambazo zimenunuliwa na nani? Na baba. Mtoto atakuwa anaongea kwenye beseni iliyonunuliwa na nani? Ndicho Yesu alichofanya. Kabla ya sisi kuja, Yesu tayari akaweka njia. Sisi tunajigaragaza kwenye ushindi wa Yesu. Wewe hutakiwi kupigana vita. Vita alishapigana mtu fulani. Kazi yako wewe ni kulala kwenye neema ya Kristo. Na hizo ndizo ngurumo kwa siri ndogo tu, kwa sababu watu hawataki kukubali tendo la kiungu ambalo Mungu aliwatendea, alifanya. Wanataka wafanye wao. Ngoja ni kwa mtoto wa Bill Gates. Sasa Bill Gates hamjui, sijui niseme nani. Mnamjua tajiri gani wa kwa Mfipa ambaye ndo anaongozea kwa Mfipa? Nyinyi wakazi wa kwa Mfipa. Sijui ni nani hata sielewi. Sema Bakhresa, sijui mnamjua. Sasa mtoto wa Bakhresa, Bakhresa anamwandalia kila kitu. Ananunua estate kule Morogoro, ananunua na kitu fulani, madude yote, miradi yote anamwandalia. Mtoto yule akija, ungejua neema mliopewa, hupaswi kulia unavyolia, wala hupaswi kuwa vile unavyopaswa kuwa. Ninyi ni watu wa furaha hapa kanisani, maana nyinyi ni matajiri tayari. Maana Yesu aliposhinda vita hakukaa na ushindi wake mfukoni. Huo ushindi alikuwa anashinda kwa ajili yako, na aliposhinda akaukabidhi wewe. Kwa hiyo ushindi uko mkononi mwako. Sasa ukimkuta Bakhresa ameandaa hayo mashamba, mtoto akija kazi yake ni kwenda tu kuzurura kwenye yale mashamba. Nataka hili shamba liwe hivi. Nataka hili shamba mara hii lilimwe maharage. Yaani ni yeye anajipangia vile anavyojua. Una haki ya kujipangia asubuhi ya leo juu ya kila ahadi ya neno la Mungu. Maana Mungu ameshapatia tayari kila ahadi. Unataka uponyaji? Tayari Mungu alishashinda juu ya uponyaji. Kwa kupigwa kwake mimi nilishaponywa. Anza kufurahi kuanzia hapo. Ninakufundisha ili nikusaidie. Unataka uponyaji? Mungu alishakushindia kwa ajili ya uponyaji, na akatia muhuri wa ushindi, na huo ushindi umeandikwa jina lako. Kazi yako ni kukubali. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Unainuka, unaanza kushangilia, haijalishi mguu bado ni kilema, unasema niliponywa, aliponywa Kalvari. Na wakati unatenda hivyo, upako Mungu anazidi kushusha upako. Mwisho wa siku neno linauika, linakuwa lako. Na kufundisha kama mtoto wa Mungu na kwa neema ya Kristo, ili utoke hapo ulipo. Amen. Watu wanalia, sema mimi nitawezaje kuishi Ukristo? Alishashinda kwa ajili ya jambo hilo, sio vita vyangu mimi. Haleluya! Vita ni vya kwake yeye, na sio anapigana vita, alishashinda vita. Sisi ni washindi na zaidi ya washindi, tunacheza kwenye neema ya Kristo. Amen. Kama Mungu akikusaidia ukazichukua hizo ahadi, jina barikiwe, na ukaishi chini ya hizo ahadi. Amen. Nasikia watu wanamtafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko hapa na anamwalika mpaka sasa hivi, alafu watu wanamtafuta. Sasa ni wewe tu kumkubali. Kilichomfanya Yesu aende Kalvari akamuliwe kama vile ambavyo wala wandani na kamuliwe kwamba atolewe mafuta ni nini? Ili atoe Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu. Kazi yako ni kumkubali Roho Mtakatifu kwamba hiyo ni mali yangu mimi. Roho Mtakatifu ni wangu nami ndiye Roho Mtakatifu.
Mtu anafunga kuanzia asubuhi, jioni, anamtafuta Roho Mtakatifu. Haukuambiwa wewe unakuja kutafuta matokeo. Matokeo yalishapatikana. Mechi ilishachezwa. Leo hatuzungumzii kucheza mechi, tunazungumzia matokeo, na matokeo ni mimi na wewe. Sisi ndio impact ya muhuri wa saba. Sisi ndio impact ya kufa kwa Yesu msalabani. Kama unaona kama ulimwenguni wakitaka kucheza hivi Simba na Yanga, kabla hawajacheza, waandishi wa habari na vituo vya stationary vyote vya station, vya radio, vya matangazo vinazungumza na magazeti vinazungumza juu ya habari ya mechi ya Simba na Yanga vyote. Sasa nikuulize swali. Kwa mfano mechi ilikuwa ni jana, wamecheza, alafu labda Yanga ndio ikafungwa au Simba ndio imefungwa. Unazungumzia tena maandalizi au unazungumzia matokeo? Matokeo yanajizungumzia yenyewe. Yaani wewe ukiuliza Simba na Yanga wametoka jana, mtu anakuletea tu gazeti, soma. Ukristo sasa hivi sio maelezo. Yaani nikuuliza, je, kuna Mkristo hapa duniani? Soma nywele zangu. Maana Biblia inasema mwanamke hapaswi kukata nywele. Soma nywele zangu. Sio maelezo. Maelezo ilikuwa ni wakati wa Luther, Wesley, Pentecoste. Sio maelezo wakati huu, ni madhihirisho. Ndiyo maana nabii akawafundisha akawaambia hivi, ngurumo saba hazitakuwa na habari ya kuzielezea, zitajielezea zenyewe, maana ni maisha ninayoishi mimi. Unasema kuna watu wanaamini tena kuwa Mungu ni mmoja. Ndio mimi hapa, na Mungu yuko ndani yangu. Sasa kama uamini jambo hilo, ni juu yako wewe mwenyewe. Mimi ndiye ninaamini kuwa Mungu ni mmoja na anaishi ndani yangu na yuko ndani yangu na anaponya watu, anafufua wafu. Mungu ndani yangu, ndani ya mwanadamu. Haleluya. Muhuri wa saba, hizo ngurumo mnazozikimbia. Amen. Ukikimbia ngurumo unajikimbia wewe, sababu wewe ndiye matokeo ya ujumbe wa Branham. Ndio maana hizi nukuu zingefikia mahala ziisha wakati wake, waje watu ambao ni matokeo ya ujumbe wa Branham, waje jukwaani wajielezee wenyewe kwamba sisi ndio watu ambao tumetendewa na hilo jambo, sisi ndio tuna ushuhuda wa hilo tendo la kiungu lililotendeka pale Sunset. Watu kabadilisha, ikawa tena wakati huu ni wakati wa maelezo. Jina la Barikiwe. Unaweza kuambia unakuja kupitia kuhesabiwa haki, kutakaswa. Kuhesabiwa haki, kutakaswa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, kuzaliwa mara ya pili. Tunaingia pale ndipo unaweza kupanda piramidi. Haleluya. Amen. Mwanamke alikuwa na mimba. Mimba yenyewe, ndani ya hiyo mimba kulikuwa na utakaso, kulikuwa na kuhesabiwa haki, kulikuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mtoto atakayezaliwa atakuwa na utakaso ndani yake, atakuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu, atakuwa na yote katika yote. Sasa inakuwaje fundisho tena? Utaniuliza sasa, kwa nini tunayafundisha? Tunayafundisha kwa sababu Yesu alishasema hauna budi kutimiza haki yote. Ndiyo maana ukija hapa tunakuambia hivi, lazima ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo, lakini sio kwamba ndio ujumbe wa saa yako. Ninaeleweka? Kuonyesha ya kwamba umekubali tendo la kiungu. Ndio maana tunakusihi kubatizwa, kwa sababu hujaingia safarini. Mungu alipotaka kwenda kuwakomboa wana wa Kiebrania Misri, amen, akawapa ishara, na ishara ilikuwa ni kuchinja mwana-kondoo akapaka kwenye miimo. Kazi yao ilikuwa ni kukubali tu hilo tendo la kiroho. Haleluya. Maana haikuanza kushuka kabla hawajaanza safari. Hapana. Amen. Maana ilishuka baada ya kuanza nini? Safari. Hauwezi kupata maana na ufunuo unachokizungumza kabla hutaki kubatizwa. Yaani ndio maana Mungu akakuwekea hapo, sharti utimize haki yote. Mungu anakudai lazima ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Ukubali kuwa Mungu jina lake la ukombozi ni Bwana Yesu Kristo. Ukishaanza hapo, maana yake umekubali ile damu mpaka kwenye muumo. Halafu unaanza safari, ndipo maana zinaanza kushuka asubuhi na jioni, ka ufunuo kanaanza kutokea, ka uhai. Usiseme unaupata ujumbe hupati, sababu hilo andiko linakungoja hapo. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunatoka kwenye huu mwili tunaenda kwenye mwili wa kisofania. Lazima tutimize haki, lazima ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Inakusubiri hapo, ni ahadi iko hapo, hutaweza kuiruka, inakungoja hapo. Na sisi hatuzai wa Kristo, tunazaa wapagani tu. Haijalishi unazaliwa kwa nani wala kwa nani, wewe ni mpagani mpaka umkiri Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako. Maana hapo unatangaza kwamba niko tayari kuingia safari, kuungana pamoja na waliokataliwa, waliotukanwa, waliodharaulika, watu wanaochekwa, watu wanaonekana na chochote, lakini matajiri wa Kristo waliojaa nguvu za Mungu na nguvu za uamsho na wamejaa cloud kwenye vichwa vyao. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Adamu akawa ameibiwa taji yake. Amen. Aliibiwa utukufu. Nadhani nimeelezea kidogo kwamba Adamu hakuibiwa nafsi yake. Mtu asije akakufundisha jambo hilo. Sababu ndani ya nafsi ndimo kunamokaa ile mbegu ya uteuzi. Na nabii akamwambia hivi, nafsi ni asili ya nini? Ya roho. Amen. Yaani nafsi yako ina asili ilikotoka au ina akisi kule ilikofanya nini? Ilikotokea. Mwambia nafsi ni asili ya roho. Kwani ukichukua mchungwa utakuzalia mpera? Mpera ni asili ya nini? Ya mchungwa. Huwezi kupata kwenye jua ukapata majani. Hapana. Ilo ukiona majani, jua ni asili ya nini? Ya mti fulani hivi. Akamwambia nafsi ni asili ya roho. Amen. Unaona mkimchora yule mtu mwenye hizi huku kwa nje huku ndio tunasema kusikia, kuona, kuonja, kunusa nini. Alafu kuna yule mtu wa ndani ambaye anatembea kwa dhamiri, dhamiri na nini? Na yana vitu vitano. Alafu ukiingia ndani kidogo kuna pazia la kufungia ambalo pazia lenyewe lina njia mbili tu, kukubali au kukataa. Ndipo unaingia kwenye kile chumba chenyewe ambacho wanasayansi wenyewe wanathibitisha kwamba mwanadamu kule ndani kabisa kwenye moyo wake kuna kachumba kadogo ambapo kachumba hata wajui kinaishi nini, lakini sisi tunajua. Sisi ndio wasomi ambao tulisoma elimu yote. Sisi ndio tuliosoma PhD ya duniani na ya mbinguni pia. Wakitaka kujua haka kitu na kitu gani lazima waje kwangu Danieli. Maana ile ndoto ilipootwa ile sanamu ikaonekana hakuna mtu anaweza kuitambua hii sanamu, inabidi wamuite Danieli. Wakitaka kujua ako kadude ni kanini, lazima wakuite wewe Danieli, wafasirie ako kadude ni kanini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Adamu alipoanguka, amen, si alichukuliwa nafsi yake. Hapana. Hapana. Makonki inawezekana watasikia hiyo wakasirika sana. Hakuchukuliwa nafsi yake. Nafsi zetu hazijawahi kuchukuliwa na Ibilisi. Amen. Nafsi zetu hazijawahi kuchukuliwa na nani? Na Ibilisi. Tulikuwa tumekwisha moja kwa moja. Ila ambacho alifanikiwa kuangusha ni nini? Ile crown. Na crown yenyewe alikuwa anaivizia ili aikamate. Kabla hajaikamata, mkono wa mwenye nao ukaikamata. Maana ile crown ni uhai wa Mungu. Ile crown ni Mungu mwenyewe. Ile crown ni sifa za Mungu. Ile crown ni mimi na wewe. Maana sisi ndio tutakaomvika taji. Haleluya! Hamuoni ukubwa wenu nyie? Mbona mnapita juu ya vichwa vyenu? Hiyo crown ndiyo Mungu mwenyewe. Na ndiyo taji hiyo hapo. Hiyo taji ni mimi na wewe. Tutamvika taji Kristo.
Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tutamvika taji Kristo. Alisema hivi, yeye atukuzwe ndani yetu. Taji ni utukufu. Sisi ndio tunaomtukuza. Kristo anatukuzwa kupitia sisi. Haleluya. Kristo akutukuzwa kupitia maisha yake yeye. Maisha aliyokuwa anaishi hapa Yesu yalikuwa ni maisha ya fedhea. Ila ukitaka kuona utukufu wa Yesu, kile alichokuwa anaishia, yaani alichokuwa anapigania ili akione siku moja kitokea, ni mimi na wewe. Bibi harusi atalipata. Bibi harusi atalipata. Alichokuwa Yesu anapigania na kulilia na kutoa machozi na makamasi na mate yote na damu alizompiga mpaka akaanza kuchuruzika, yale hayakuwa maisha ya Yesu. Maisha ya Yesu ndiyo hayo unayoyaona wewe. Huyu ni Yesu akiishi. Bibi harusi inapita juu ya vichwa vyao. Huyu ni Yesu akitembea. Ndugu Branham anafundisha akamwambia hivi, ukitaka kumtazama mwanaume, tazama mke. Usitazame maisha ya mwanaume. Maisha ya mke wake anayeishi ndiyo mwanaume. Do you understand me, church? How many understand me? Maana ukimwona mwanaume anajikakamua, sio yeye. Kujikakamua, kutaka kujikakamua, akivaa suruali moja mwaka mzima, anavaa hiyo suruali sio kwamba anataka. Anajaribu kujibana kwa ajili ya maisha fulani. Hayo maisha ndiyo anayoishi, hayo maisha ndiyo anapigania, hayo maisha ndiyo yeye. Yaani anataka yaone hayo maisha ya uadilifu, hata ya kutokuchafua hela ovyo, ya kununua nguo ovyo ovyo. Kwa anajaribu kuonyesha mfano. Baadaye kikitokea kitu chenyewe anasema hiki hapa ndicho nilichokuwa napigania. Ndio maana kama wewe ni unataka kuzaa watoto kipusa, eh? Wewe unasema kuna mababa mengine mabata mzinga hayana uti wa mgongo. Kama unataka kuzaa kipusa, mnaoana alafu mnataka mzae vipusa, inabidi mfanye matendo ambayo au maisha ambayo yanaandaa kuleta nini? Vipusa. Kwa vile vipusa sio vipusa, vile vipusa ni wewe. Sababu hiyo roho ya kipusa iko ndani. Yaani wewe na mke wako ndio tunataka tuzae kigori cha namna fulani. Sasa kile kigori hakijitambui. Kwa hicho kigori kitakachoenda kuonekana sio chenyewe. Hicho kigori ni wewe huyu hapa. How many understand me? Kwa hiyo kile kigori kija kutokeza ndio kinanifasiri mimi sema, kumbe jamaa kilichomjaa moyoni ndio hiki. Ndio maana kwenye kuoa inabidi mtu awe makini sana. Kwa sababu kila mtu anaweza kusema nataka kuoa, nataka kuoa. Akifika kuoa ndipo anaenda kuonyesha alichonacho ndani. Kile kigori sio chenyewe. Kigori kile kilikuwa huku. Kwa hiki kikazaliwa kaja kikaumbika huku. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa eh? Haleluya. Mimi hapa sasa hivi haunioni. Wala nyinyi hamjawahi kunijua. Amen. Ngoja akina Prince au wanangu hao wakue. Wakikua, ninachopigania au ninachowaishia sasa hivi yeye mnaweza mkawa, kwa nini ndugu anaishi maisha ya kujitesa hivi? Kumbe mimi ninawaishia hao nini? Watoto. Hayo maisha ndiyo mimi. Sasa hayo maisha yataenda kufunuliwa ndani ya watoto. Hao watoto watanifunua mimi, watanionyesha mimi ni sampuli gani. Kwa ukiona wanavaa suruali wote, basi unajua ndo. Mnanielewa? Kwa sio wale watoto. Ukiona watoto ni waadilifu wazuri, waombaji, wanajua kuamka asubuhi, wanaomba, wanajua nini, sio maisha yao. Hapana, sio maisha yao. Aliyepigania hayo maisha, kuna mtu hapa Eza mama na kidume mwenyewe walipokuwa wako kwenye unyumba, walikuwa wanaamka saa 9 lazima waombe, saa 10 waombe, wajue kuwafundisha hata kusoma Biblia. Kwa hayo maisha wakati huo, ndio nabii akamwambia hivi, huduma huwa haifahamiki wala haieleweki ikiwa iko jukwaani, ila huwa inaeleweka baada ya kuondoka, kwa sababu inayokuja kuielezea ni hii. Branham hakueleweka, ila sisi ndio tunaomuelezea Branham sasa hivi. Hata Yesu hakueleweka, ila wakina Petro na mitume ndio waliokuja kumwelezea Yesu. Ndipo unajua kumbe Yesu alichokuwa anashindania ndio hiki. Yaani kilichokuwa kimemjaa Yesu moyoni ndio kimefanyika mtu. Kwa hiyo ulikuwa ukimwona Petro unamuona Yesu anatembea. Halafu Yesu anahubiri injili kwa mifarari. Kama Branham anavyohubiri injili akiwa hapa. Huyu ni Branham kwa lugha nyingine katika umbo la William, lakini ni Branham Mkentucky akihubiri injili tena. Haleluya! Ndio maana Biblia akamwambia hivi, angalia sana kanisa unaloenda, unakopeleka familia yako, jina ubarikiwe. Sababu watu wote watasema ni Wakristo. Wote sasa hizo wanatamba ni Wakristo. Mimi ni Mwanglikana, mimi ni Mlutheran, mimi ni nini? Unazaa kile ulichopanda. Ulichopanda moyoni ndicho unacho utazaa. Huyo mtu akishajitamba kwako, angalia kanisa analohudhuria. Ukikuta na vichupi vinafika hapa, asikudanganye wala asikudanganye. Mwambie asante ndugu yangu, kumbe ndio hivyo hivi. Kumbe ndio unakuwa hivi. Mzee, mbona napenda sana hizi nani za hapa. Kuta ni mwanamke huku linahubiri huku linajipaka kama ni chini hivi. Huku maandiko yanasema mwanamke asubuhi hapo chini liko hapo limekaa. Rafiki yangu. Kumbe ndio kwa hiyo moyoni hivi nimekuona hivi. Sasa wewe ni wa baraka wewe. Leo nimekuelewa. Kumbe ndio hivi, kwa sababu kila unachopanda ndicho ulichopanda moyoni ndicho kusanyiko lako. Kwa mtu asikudanganye, mimi nahudhuria kanisa zuri, atakuja nikutembelee. Nimeona yule mchungaji yule mwanamke yule, mzee. Unajua nilipita baa moja pale, yani yule anamzidi. Yule wa kwanza aliyekuwa pale anamzidi. Yule ndugu yangu hadi baa moja unafagilia eh. Ndivyo alivyo. Lakini tunaishi sisi kwenye kanisa la mzoga ulio hai. Na ukiona mtu anapenda kuhudhuria makanisa yaliyokufa, basi inabidi uelewe makini. Tuna mzoga ulio hai hapa. Mzoga wa ngurumo saba. Ngurumo saba zinaleta imani ndani ya zinatuliwa makanisa. Haleluya. Ndugu mama anasema, show me your friend, I will tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako nitakwambia wewe ni nani. Kwa sababu wewe unaweza kunificha sana. La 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 la, tunaenda mbinguni, la la tunaenda. Sasa maisha yako tunaenda mbinguni yatachipua hapa na kuwa ni mtu hivi. Na huyo mtu ndiye rafiki yako. Sababu Mungu alipenda ushirika. Na akapenda ushirika, akatoa kitu kutoka kwake. Hicho kitu alikuwa mtu wa pili. Kilikuwa ni Mungu mwenyewe amejiumba hapa hivi. Alafu Mungu akala ushirika. Kwa hiyo rafiki yako yuko hapa na huyo rafiki ni wewe. Show me your friend, I will tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako, nitakwambia wewe ni nani. Je, unahubiri mihuri sita? Kama ndio marafiki zako, wewe ni muhuri wa sita basi. Haleluya. Yeah. Limeingia hilo. Show me your friend, I will tell you who you are. Nimesema hivi, haya mara zote nimeweza kusema haya malugha ya yenu haya yamewadanganya sana. Sababu ninapokuambia show me your friend, unadhania kuwa friend. Friend sio mtu mwingine wa pili. Friend ni wewe. Sasa ndio maana Roho Mtakatifu alisema hivi, yeye ni rafiki yetu. Someni maandiko. Rafiki yako wa karibu sio mimi wala Roho Mtakatifu. Ndio maana ukimpata Roho Mtakatifu, mimi na Roho Mtakatifu tunakuwa marafiki. Kwa sababu aliyoko ndani yako na aliyoko ndani yangu ni huyo. Ni mmoja. Tunakuwa mwili mmoja, roho mmoja, baba mmoja, kanisa moja, ufunuo mmoja, Mungu mmoja, na ni baba wa yote. Anambia alipoumba mtu alimfanya mtu kwa mfano wake. Hakutoa sifa ya pili. Hakutoa mtu wa nafsi ya tatu, hapana.
Kwa sababu kazi aliyomuumbia yule mtu ilikuwa ni kwa ajili ya kula ushirika. Kwani rafiki yako kazi yake ni nini? Si ni kuzungumziana, kula na ushirika. Unaweza kuwa na ushirika na kitu ambacho sio cha ubia wako, kitu ambacho si, yani mtu ambaye sio kabila lako unaweza kuzungumziana habari, wewe ni Mchaga, alafu unaweza kuzungumziana habari za Kichaga na mtu ambaye sio Mchaga? Haiwezekani. Inabidi upate Mchaga mzungumziane mambo ya nini? Ya Kichaga na mipango ya nini? Ya Kichaga. Mungu akaleta mtu wa jinsi yake mwenyewe, na huyo mtu hakuwa mtu wa pili, alikuwa ni yeye. Mungu amejimaterialize. Ndipo ushirika ukapigana. Ndipo unasikia leo inaitwa fellowship. Na sasa hivi tuko kwenye wakati wa ushirika, na ujumbe wa mwisho wa Branham akahubiri fellowship, ushirika, kwa sababu ni wakati wa ushirika. Majira ya jioni kutakuwa na ushirika tena. Adamu atarudi tena, na Adamu amerudi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Show me your friend, I will tell you who you are. Mtu basi usihangaike na kaangalia mke wake, maana mke wake ndiye yeye mwenyewe. Amen. Inawezekana ninaweza kupa ushuhuda mdogo. Inawezekana watu walikuwa wanamcheka sana mama yangu mimi. Ninaweza kumtolea mama yangu ushuhuda. Na dada yetu dada Esther. Amen. Mimi namshukuru Mungu kwa neema yake kubwa. Sisi tumezaliwa watoto wangapi? Maana mimi nasahau sita. Samahani. Watoto sita. Watoto sita. Petro alisema hivi, fedha na dhahabu sina, bali nilicho nacho
Amen.
I give you to you. Mungu akatupa neema, jina libarikiwe. Akatuvuna wote.
Amen.
Sio sisi tumevunwa. Hiyo ndio siri ninayokuambia, jina libarikiwe. Mimi nilimuona mama akiwa ananiombea. Amen. Mama analia kwa ajili yangu. Mimi wakati huo ni tozi. Sasa wewe ni tozi, wewe tozi umeweza utozi lini? Hujui hata utozi, hata hujawahi kuvaa kachi. Mimi nivaa kachi natoka hapa mpaka chini. Mimi nikisema najua maana ya ukombozi kwa nguvu, mimi nimekombolewa. Kama nasema uongo, dada Esther yuko hapo ashuhudie. Unasema na wewe ni tozi, tozi gani? Tozi unajua chochote wewe? Jina libarikiwe. Nimemwona mama akiniombea. Sasa yale maisha ya mama aliyokuwa anaishi, nataka muelewe vizuri ili liwaingie. Amen. Wakati ule inawezekana hayakufasiriwa. Hakuna mtu aliyeyaelewa. Kwa nini huyu bado ni binti? Kwa nini asirukeruke akaolewa huku na huku na nini na nini na kila aina ya uchafu? Lakini ameamua kujinyima kuilea familia yake, tena akajaribu kuiminya kwenye Ukristo. Sasa haikuwa ni yeye anajinyima. Yaani hapo aliyekuwa ananyimwa au anatengenezwa anapiganiwa ni mimi. Haya ndiyo madhihirisho ya maisha aliyoishi. Ukiniona mimi ni madhihirisho ya mama aliyoishi. Be careful, watoto wako unawaelekeza wapi? Na unafanya nini kwa ajili ya watoto? Unapanda mbegu gani kwa watoto? Yeye baba yetu alituwazia mema. Waza mema juu ya watoto wako. Wahubiri wa Injili, watu wanaomjua Bwana, walete wengi kwa Kristo. Waza juu ya hilo. Ukiniona mimi leo, amen, umemwona mama anaishi, ila kwenye kinyago kingine. Hapo ndipo naweza kusema kwamba nimetukuzwa, kwamba Baba nitukuze sasa na utukufu ule tuliokuwa nao awali, kwa sababu kila alichopigania, alichoishia kiwe kimekuwa. Bibi harusi atalipata. Haleluya! Sio tena maombi anayombea. Kila alichokuwa anakiombea sasa kinatembea kwa miguu mwenyewe. Haleluya! Kinafasiri maombi yake aliyokuwa anaomba. Kwa hiyo kilio chake kimekoma sasa hivi. Maana huu ni mwisho wa kilio chake. Amezaa uchungu wake aliyokuwa nao umeleta tayari matokeo. Haleluya! Be careful kwa watoto.
Unachokiwaza ndio mbegu unapanda. Nimeona watu wakikita sana watoto wao kwenye shule. Ni jambo zuri kusomesha, kwa sababu tumezaliwa kwenye hii dunia, tunahitaji kusoma kujua machete za Kirumi. Lakini muombe sana Mungu mtoto apate ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nabii anasema walitumainia elimu, elimu imekuwa chanzo cha kuangusha, imekuwa ni bomu la kuzimu. Nataka kukuchallenge na kukwambia hivi, peleka mtoto chuo kikuu sasa hivi, iwe ni wa kike, anarudi akiwa ni shoga au akiwa ni malaya wa kupindukia. Muda huu tunaoishi sasa hivi, muda huu tunaoishi, peleka mtoto chuo kikuu awe ni wa kike, atarudi aidha ni shoga au ni malaya wa kupindukia. Hiyo sikufichi. Nenda mlimani tu, nenda UDOM, sikufichi, ni wazi, ni malaya wa kupindukia, wana PhD ni wasomi. Alafu kila siku asubuhi na jioni you are thinking about mtoto wako kusoma kupata PhD 30. Be careful. Sikuzuii kusomesha, somesha, lakini sugua hayo maombi pia huko kusoma. Mungu amsaidie huyo mtoto. Nje ya hapo unamuingiza kwenye shimo la kuzimu. Sasa huo ni ushuhuda ambao nimeona wazi, na bado mimi mwenyewe sio mjinga, mimi mwenyewe nimeenda huko chuo na bado nimewaona watu wanaanguka wakiwa vyuoni. Huko ndiko vurugu, ndiko uchafu uliko. Nabii sasa haya nimesema, utasema huyu anatukandia. Nabii ndiye amesema walitumainia elimu iliwafelisha. Walitumainia sayansi ndiyo imeleta mbegu za mnaita nini? Mbegu za kuhybrid ndio zimetua saizi. Walitegemea dini, dini zimewaua. Zimeua. Umishonari huu ndio umekuwa dampo la kuleta uchafu wa kila aina ya uchafu unaojua. Madawa ya nini wanapitishia huku huku. Nadhani mmenielewa Kiswahili hicho. Madawa ya nini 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 wanapitishia huku huku. Baba askofu kumbe unasikia na mzigo wa container na bandarini wanapitishia huku huku. Madawa ya nini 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 nini. Kanisa limenielewa? Lakini walitumainia dini, walitumainia madhehebu. Madhehebu limekuwa ni shimo na korongo la kupeleka watu kuzimu. Ndio maana hili sio dhehebu wala sio dini. Hizi ni nguvu za Mungu zinazodhihirishwa. Hatuna dhehebu hapa, hatuna dini hapa. Hizi ni nguvu za Mungu zikiokoa watoto wake. Tunakuja hapa kula ushirika kwa sababu tumealikwa kwenye dina na mfalme. Kwa tunakuja kula chakula. Haleluya! Wedding supper. Ndio tunakuja kula hapa. Hatuji chini ya askofu wala ya kardinali. Tunakuja chini ya askofu mkuu Bwana Yesu Kristo. Amen. Kwa unachokipanda siku moja unakiona kinatembea hivi hivi hivi. Sasa hebu wazie, ulipeleka mtoto chuo ukiwa unawazia kwa mwaminifu, anarudi ni mvaa vipusa, anarudi sugu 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 mtaani. Ndio ushirika uliotegemea huo. Yaani hiyo ndio mbegu uliyokuwa unapanda. Eti mzee Boniface, si utazimia na pressure, kufa kabisa. Vipi ukipanda mbegu ukamuona siku moja mtoto wako analeta maelfu 20 kwa Kristo? Haleluya! Siku moja mkaenda kama pale jangwani, akaleta maelfu kwa Kristo, akasema na huyu ndiye mama yangu mpenzi aliyekuwa ananiombea. Rekodi sio futika, ni moja tu, na hiyo ni rekodi iliyoandikwa mbinguni na duniani. Watu ambao walikuwa si wasomi, wajinga, wavuvi, Petro, leo majina yao yanatajwa kila kona.
Amen.
Upende usipende, utawataja. Utataja Bartimayo, utataja Mathayo. Upende usipende, uwe msomi usiwe msomi, utawataja. Mpaka msikitini wanawataja. Hiyo ndio legacy.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Niliwaambia siku moja hapa, unajua watu ni wachoyo sana. Watu wanawazia kuwa akijenga nyumba 20, akanunua magari, anawazia kuwa ndo anatengeneza legacy duniani. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kuna watu walishajenga. Yaani unachowazia kufanya, Solomon alishasema hakuna jambo jipya chini ya nini? Hakuna, ni bure. Ukisema magorofa, wakati wa Sodoma ndugu yangu, magorofa yalidondoshwa zaidi ya yaliyoko Marekani leo. Kwa hiyo wanafanya marudio tu, hakuna jipya. Mpaka leo hadi wenyewe wanavumbua leo, wanaenda chini ya bahari huko wanakuta kuna magofu ya miji ambayo ilikuwa inaishi. Ila hawataki tu kuwahubiria watu kwamba jamani, ni kweli kumbe kuna mji ulizamishwa. Hawataki kwa sababu sayansi ni kuzimu inayompinga Mungu. Hiyo haitaki kusema. Lakini ingekuwa ni wao wamevumbua kajabu, we acha wanavyokatangaza. Ila kwa sababu wanajua linahusiana na Biblia, wanaivutafuta tu hiyo. Hiyo. Itamsifu yeye, itaonekana kumbe itaonekana kumbe yupo. Na hayataki ijulikane kuwa yupo. Yupo na anaishi. Haleluya! Na ni mtawala, atakuwa mtawala. Na anatawala leo ndani ya mioyo yetu. Yuko mahali hapa mpaka saa hii. Ni mfalme Jehova. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanawazia kwamba maisha, kwa sababu nabii alishasema neno maisha lina maana nyingi sana, na watu wamelipotosha. Watu hawajui hata maana ya maisha ni nini. Watu wanawaza kuwa maisha ni kunywa soda, kunywa bia, kunywa sigara, anakunywa vile siku hizo wamewatengeneza vile vya kuua vile vijana vile, si vinini vile, si vismart, si vinini. Wanaamka asubuhi wanazimua tu. Wanakufa tena, wanakufa huku wanaishi. Alafu hatawaelewi. Alafu akiwa anakunywa anasema haya ndiyo maisha wana. Wanavyowazia. Kumbe ni mauti. Wengine wanawazia kwamba maisha ni kujimilikisha ukwasi mwingi, akiwa anauweka benki au akiwa ananunua ardhi nyingi. Siku hizi usiwekeze, unapaswa kuwekeza. Sasa hata Mungu pia aliwekeza. Ndio maana leo ametuvuna, aliwekeza nguvu zake. Kwa hiyo ila tujue msisitizo ni nini. Amen. Kwamba nini tunapaswa kuemphasize na nini tunapaswa tushikilie na nini tunapaswa kushikilia. Kwa hiyo watu wanawazia kwamba akishajimilikisha hivyo anakuambia haya ndiyo maisha sasa. Amejimilikisha na magari, na majumba, na viwanja vingi, anasema haya ndiyo maisha. Hayo sio maisha. Hayo sio, kwa sababu ni maisha yenye kikomo, maisha yasiyodumu. Maisha ambayo leo upo na kesho haupo. Na ni maisha ambayo leo unaweza ukawa nacho, kesho ikawa kimepotea kabisa. Ila kuna maisha ambayo hayana mwanzo wala hayana mwisho. Na hayo maisha ndio waliokuwa wanaishi wakina Petro, wakina Mathayo, wakina Yohana. Ndiyo maana yamewafanya hadi leo kuwa kumbukumbu kwa kila mtu. Yalikuwa ni maisha gani? Yalikuwa ni maisha ya kugawa uzima wa milele. Na Nabii akasema hivi, maisha ni kuishi kwa ajili ya mtu mwingine. Unasimama kwenye pengo la mtu mwingine. Unasema tutampa fedha kama maandiko yalivyosema, wasaidieni masikini na matajiri. Masikini ni wale wasio na ufunuo. Kama wasio na ufunuo wa Ngurumo saba, au ni masikini miserable. Tunawasaidiaje? Tunapa ufunuo wa Ngurumo saba. Fedha wala dhahabu sina, nilicho nacho ni ngurumo saba, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Fedha alizokuwa anawaambia mwasaidie ufunuo. Ufunuo ni nini? Ni nguvu. Nguvu za kufanya, za kuinuka, nguvu za kuweza kumiliki, ili waweze kuinuka kwenye nguvu zao na kuwa watawala tena. Wala naliita kanisa la Laodikia ni kipofu na ni uchi, lakini lenyewe linasema ni tajiri, lakini Mungu analiita ni maskini. Why? Sababu utajiri wa Mungu ni vice versa na utajiri wanaosema wao. Utajiri wa Mungu ni nguvu za Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Basi nimemaliza. Amen. Sasa ile taji ikawa imeondoka kwa Adamu. Amen. Ile taji ilikuwa na sifa kuu saba. Kwanza inamaanisha royalty, ndio mnaita nini kwa Kiswahili?
Royalty ni mfalme. Royal ni mfalme, jina libarikiwe. Ilimaanisha ufalme. Alinyang'anywa ufalme wake Adamu. Ndio baada ya anguko Adamu akawa hana tena uwezo wa kuweza kutawala. Sasa na uwezo wa kutawaliwa hata na kuvaa suruali. Suruali inaweza ikamwamrisha kwa suruali wameuza pale dukani nzuri sana, wewe ivae, naye akavaa. Lakini kabla ya hapo, kwa sababu ya uwezo wa kiungu aliokuwa ndani yake, asingeweza kuvaa suruali. Royalty yake ikawa imeondoka. Amen. Akaondokewa na kitu kinaitwa nguvu, power. Na nabii amesema amerejeshewa hizo nguvu. Unadhani hapo sema kurejeshewa nguvu, unadhani kwa anarejeshewa upepo? Ni taji. Haya nimezungumza mimi au amezungumza nabii? Amezungumza nabii kwamba mmerejeshewa nguvu na mnazo nguvu ndani yenu za kuweza kuzuia mambo. Hizo nguvu ni taji. Vaeni taji asubuhi ya leo, taji la kiroho la utukufu wake, nalo ni taji la ngurumo wa saba. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Ngoja nimtafute nabii hapa. Nimpate haraka haraka. Amen. Hey. Nikisoma hizi nukuu tunaenda nyumbani. Amen. Nadhani najikunja hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Oh my God. Mko na mimi kanisa? Where is it? Mbona inanipotea? No. Sioni. Nimekimbilia wapi? Siamini kwenye kitabu hiki. Oh, sawa. Nasikia. Naipenda sana hii. Maliza kazi tutavalishwa taji. Na kazi imeshaisha. Na Biblia inasema hivi, and that's the same power. Sasa ndugu na kuomba kwa haraka haraka. The same power. Amen.
Nguvu zile zile
That's the same Christ.
kwamba Kristo yule yule.
The prophet said, hallelujah.
Ndugu Branham anasema haleluya.
Let the fundamentalists,
Hebu watu wa kimsingi,
let them people who deny the power of God
hebu hao watu wanaopinga nguvu za Mungu waseme ni makosa,
say it is wrong. But that the same power that spoke the word
lakini nguvu zile zile ambazo zilinena neno
into existence in those people,
na kulifanya liweze kutendeka kwa watu wale
as that is God, the spoke the word into existence in
ambao walinena neno na likawa,
those people, that is God the Holy Ghost.
kwa watu wao ambao wana Roho Mtakatifu.
Kwamba hizo nguvu ziko ndani ya watu wale ambao wana Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
That's right.
Hiyo ni sawa,
Anasema men and women,
wanawake kwa wanaume.
sio wanaume tu. Amen.
Amen.
Wanawake na wanaume. Kwa hii taji inarudi kwa watu wote. Unazo hizo nguvu ndani yako dada. Unazo nguvu ndugu. Hizo nguvu sio kwa wanaume peke yake, na kwa wadada pia. Nguvu za kushinda usengenyaji unazo ndani yako. Haziji, ziko ndani yako tayari. Anasema amen. Anasema it is time that we found out who you are.
Ni wakati ambao tunapata kuwa wewe ni nani.
We found out who you are. Tunatambua.
Amen. Unatambua wewe ni nani?
Ehe, anasema the devil is trying to hide you back.
Shetani anajaribu kukuficha, lakini
Back huku nyuma. Yaani shetani anajaribu kutuficha huku nyuma.
amen.
Anasema telling you that you are some little coward down.
Akikwambia wewe ni jamaa fulani mdogo muoga muoga,
Amen. Na ndivyo alivyokuwa shetani anatuhubiria. Baada ya kuwa ile taji ilipopotea tu kwa Adamu, sasa mahubiri yakabadilika. Ninyi mnaonekana kuwa ni watu wadhaifu sana, na kanisa linaonekana halina nguvu, lakini hili kanisa lina nguvu. Hizi nguvu zimerejea chini ya muhuri wa saba. Tuinuke jamani, kanisa hii sio hali yetu. Ili kanisa linazo nguvu ambazo ziliumba nchi, ziliumba hii dunia, ziko ndani ya bibi harusi. Haleluya. Anasema sema little, sema coward down, something that you are not.
Kitu ambacho msicho.
Amen. Kitu ambacho msicho. Shetani anawaambia kitu ambacho msicho. Anakuambia huwezi kuwa Mkristo, unaweza kuwa na unaweza na umeweza tayari. Anakuambia huwezi kwenda mbinguni, na wewe unakubali jambo hilo, unaitikia kwa amina. Sema shetani wewe ni mwongo. Unajua wewe hujakamilika bado. Bado unahitaji utakaso. Wewe yaani wewe bado. Hivi ni wewe ukijihesabia haki, ni wewe ulijifia, ni wewe ulijiita, au ni yeye aliyekuita? Mwambie shetani wewe ni mwongo. Kuna mtu alikufa kwa niaba yangu mimi, alichukua makosa yangu mimi, alichukua dhambi zangu mimi, alichukua shida zangu mimi. Mimi sivyo vile nilivyo. Amen. Shetani ameingia mpaka kwenye nyumba za watu kiafya na kiuchumi. Moja ile taji, moja ya sifa ile taji, hiyo ngao inawakilisha wealth. Wealth ni utajiri.
Utajiri.
Amen. Sema ndugu, sasa naanza kuhubiri utajiri.
Amen.
Utajiri upo wa namna mbili, jina barikiwe. Kuna utajiri wa kiroho na utajiri wa kimwili. Sisi sio maskini, kataa hilo jambo. Unasema humu kila siku, we are rich more than rich. Chukua hiyo taji yako, vaa hiyo taji kuanzia leo, kwamba mimi ni tajiri. Ukiyaacha hapo yanabaki kuwa maneno mazuri. Yachukue roho yako, yakiri kuwa ni ya kwako. Mwambie shetani, mimi sio vile nilivyo. Mimi ni tajiri kiroho, ni tajiri kimwili, nitaenda kufanikiwa kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapokombolewa, ukombolewe roho yako tu nafsi yako, unakombolewa na mwili wako, na mwili wako ni utajiri wako. Unakombolewa na kila mali yako ulionayo, dai kila ulicho. Oh my God, kila rich dai. Na muhuri wa saba ni muhuri wa madai. Amen. You are claiming what you are,
Unadai kile ulicho.
your identity.
Unadai utambulisho wako.
Amen.
Amen.
You claim your wealth,
Unadai utajiri wako
spiritual and physically.
wa utajiri wa kikawaida na wa kiroho.
Yeah. Wa kimwili na wa kiroho. Sio baki hapo tunakaa kama vile mnyonge kila siku. Ni shetani tumesoma kwa nabii jamani. Akijaribu kuambia hivyo, sisi tuliumbwa kutawala. We are a conqueror.
Sisi ni washindi.
Ndio maana shetani alituambia kwenye Ufunuo, alituambia kwamba amen. Anasema ngoja hawa watu manyang'au wajaribu kuichezea hii dunia. Lakini akasema wapole watairithi nini? Nchi. Sisi ndio warisi. Tuko hapa kurithi nchi jamani. Na wana wa ufalme wamekuja. Wana wa ufalme ni mimi na wewe. Oh my God. Ukijitambua juu ya jambo hilo, una uwezo wa kumtikisa shetani mahali popote pale. Amen. Na una uwezo wa kufanya jambo lolote likafanikiwa. Na utakaa ukae uwe na huzuni, sababu mfalme mmoja ile ngao inaashiria kwamba ni mshindi. Yeye anashinda kila wakati. Unakaa hapo unakubali mahubiri ya shetani. Unajua sisi we are very poor in our family.
Sisi ni maskini sana kwenye familia yetu.
So we have to live in this way.
Kwa hiyo inatulazimu kuishi maisha haya.
Even so,
Hata pamoja na hayo,
a Christian is supposed to live in a normal life.
Mkristo anapaswa kuishi maisha ya kawaida.
We are rich.
Sisi ni matajiri kiroho na kwa kawaida.
Spiritually and physically. Claim your wealth.
Dai utajiri wako, dai leo.
Claim today. Hiyo ni taji lako jamani.
Amen.
Jina babarikiwe. When you understand those things,
Utakapoelewa mambo hayo,
you are going to speak with the king.
utaenda kuzungumza na mfalme.
Amen.
Amen.
You are going to speak with the kings of this world.
Utaenda kuongea na mfalme wa ulimwengu huu na wafalme wa ulimwengu huu.
Wafalme wa ulimwengu huu. Amen.
Amen.
And the rich men of this world.
Na matajiri wa ulimwengu huu.
Amen.
Amen.
Why? Because you are blessed in double portion.
Kwa nini umebarikiwa maradufu?
Amen.
Amen.
Spiritually and physically.
Kiroho na kimwili.
But them, they are blessed in one form.
Lakini wao wamebarikiwa kwa mfumo mmoja tu.
Physically. But you and me, spiritually and physically.
Lakini wewe na mimi kiroho na kimwili.
Oh my God.
Amen.
Take that blessing, church.
Chukua hiyo baraka.
That's your blessing. That's your title.
Hiyo
That is your title.
hiyo ndiyo hati yako miliki.
Amen.
Amen.
Hallelujah. You have to wear that crown.
Inakulazimu kuvaa hilo taji.
Amen.
Amen.
Because it is your crown.
Kwa sababu ni taji lako,
Yeah. It's not for God.
sio kwa ajili ya Mungu.
God give it to you.
Mungu amekupa.
Amen.
Amen.
And the redemption of this book
Na ukombozi wa kitabu hiki
is come to you.
unakujia wewe.
That's why that the angel of Revelation 10,
Hiyo ndio sababu yule malaika Ufunuo 10 alikuja na hicho kitabu, kile kitabu kidogo kutoka mbinguni, ili akupe wewe.
he came with that book, a little book, from heaven to give it to you. Hallelujah.
Amen.
Take it and eat it.
Kipokee na ukile, kitwae na ukile, na toa unabii, na utoe unabii tena.
Take it and eat it. And prophesy. Prophesy again. Hallelujah. Prophesy it for your life
Toa unabii kwa ajili ya maisha yako, kwa familia yako, kwa kazi yako, kwa kanisa lako, kwa chochote unachokifanya.
and for your family, for your job, for your church, for everything what you are doing.
Amen.
Hallelujah. When you put it down,
Utakapokiweka, kama ukikiweka chini, kitabaki kuwa kitabu, kuwa kitabu kizuri.
it remains to be a book. To be a good book. A good book. Brother Branham say, Brother Branham say.
Kinakuwa kitabu kizuri. Unasema ndugu Branham alisema, ndugu Branham alisema.
It's not about Brother Branham say, Brother Branham say. No.
Sio ndugu Branham alisema.
Take the book.
Wewe chukua kitabu, kile kitabu, toa unabii tena, nena tena, ni ya kwangu, fedha ni ya kwangu, Roho Mtakatifu ni wangu,
Eat the book. Prophesy again. Speak again. It is mine. Wealth, it is mine. The Holy Ghost is mine. Health, it is mine.
afya ni yangu.
Hallelujah.
Amen.
Everything it is under my feet.
Kila kitu kipo chini ya miguu yangu.
Hallelujah.
Amen.
Because I am a matter God.
Kwa sababu mimi ni Mungu mdogo, mimi ni mwana wa Adamu,
I am a son of Adam. And we are coming back.
na nasi tumerudi.
We are coming back. Hallelujah.
Amen.
Because it is the evening time.
Ni wakati wa jioni, kwa hiyo lazima turudi,
So we must come back. And we will not come back empty.
lakini hata hivyo haturudi tupu,
We come back with the cloud.
tunarudi tukiwa na taji,
Authority. Authority.
mamlaka, nguvu, utajiri.
Power. Wealth. Hallelujah.
Amen.
Living in us.
Ukiishi ndani yetu.
Oh my God. You have to speak that church.
Amen. Inakupasa
Change your language.
kunena hiyo lugha.
Speak positive.
Badilisha lugha yako, ongea kitu ambacho ni sahihi.
Speak positive. Hallelujah.
Ongea kwa familia yako, kwa kazi yako, kwa chochote ufanyacho.
For your family. For your work. For everything what you do. Speak positive.
Nena sahihi,
Hallelujah. And the God will, amen.
nena upande uliochanya,
And the God will make it come to pass.
na Mungu ataifanya itendeke.
Amen.
Amen.
Because God is the enforcer.
Kwa sababu Mungu ni mshurutishaji.
Amen. He will enforce those blessings to come to you.
Amen. Atashurutisha hizo baraka zikujie, lakini baada ya wewe kuzinena, baada ya wewe kunena, Musa alinena, Musa alinena, nawe inakupasa kunena.
But after you to speak, after you to speak, Moses speak, Moses speak, and then you have to speak. God enforce that promise.
Mungu anashurutisha hizo ahadi.
Hallelujah.
Amen.
To come to pass.
Ili ziweze kutendeka.
Hallelujah. Amen. Yeah.
Book.
Inakulazimu kula hicho kitabu, inakulazimu kutoa unabii.
You have to prophesy. It is your book.
Ni kitabu chako, ni taji lako, sio kwa ajili ya rafiki yako, sio kwa wengine, ni kwa ajili yako.
It is your crown. Not for your friends. Not for others. It is for you. Take that crown today.
Chukua hilo taji leo, vaa taji, vaa hilo taji la Mungu, kitabu cha muhuri saba.
I wear you a crown. A crown of seven seal. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. So you have to wake up. You have to wake up.
Kwa hiyo inakulazimu kuamka kiroho na kimwili.
Spiritually and physically. That's why I used to tell you here, when the angel moving here,
Ndio sababu huwa nawaambia wakati malaika anatembea hapa, inakulazimu kuamka.
you have to wake up. Why?
Kwa nini?
I mean it spiritually and physically.
Namaanisha kiroho na kimwili.
So when you wake up physically, you show that
Kwa hiyo unapoamka kimwili inaonyesha hilo,
spiritually you are waking up already.
kiroho inaonyesha pia na kiroho umeamka.
You start to act.
Unaanza kutenda, unaanza kutenda kuonyesha kwamba umekubali yule mwana kondoo wa Mungu,
You start to act to show that you accepted the Lamb of God. You accept the promise.
unakubali zile ahadi.
Hallelujah.
Amen.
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 So I'm not doing maybe to make you to be tired. No.
Sasa sifanyi hivi kuwachosha, hapana, hapana.
No. I'm meaning something spiritual.
Namaanisha kitu fulani kiroho,
And the God look that thing.
na Mungu anatazama hicho kitu.
That's why God put you baptized of the Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Hiyo ndio sababu alitaka ubatizo kwa jina la Yesu Kristo, ambapo leo jambo la kimwili la kawaida,
Which is a physical thing. Amen. But you have to do it.
lakini inakulazimu kulifanya ili kuonyesha kwamba unalikubali kiroho
To show that you accept spiritually the seven Lamb of God.
yule yule mwana kondoo wa Mungu, amen, ambaye alichinjwa kabla kwa msingi wa ulimwengu.
Hallelujah. Who slain before the foundation of the world. So even here when you worship,
Kwa hiyo hata hapo tunapokuwa tukiabudu, unatenda, unaonyesha uko kwenye tukio hilo, unamaanisha biashara,
you act. You show that you are in that event. And you are meaning business. Hallelujah. You are taking your blessing.
unapokea
I'm here to receive my blessing.
hapa kupokea, hapa kuchukua, lakini uvuvio unapokuja,
I'm here to take my blessing. Let the anointing come. Anoint that promise.
uvuvio ulioahidi,
Anoint that come to anoint that blessing. Anoint come to bless that blessing.
amen, uvuvio unakuja kutia upako hizo baraka.
To quick that blessing. Amen. Amen.
Amen.
And it come to pass.
Nayo itatendeka,
It come to be materialized.
itaenda kufanyika kuwa kitu halisi.
You start to rejoice.
Unakupasa kuanza kufurahia.
Hallelujah.
Amen.
Before even to take it, before even to take it
Kabla hata ya kupokea au kabla ya kupokea,
or to receive it, you have to thank God.
na kupasa kumshukuru Mungu
It's already done.
kwamba tayari imeshatendeka,
Because God has already said in His word.
tayari alikwisha kusema,
The word of God is already said.
tayari neno lake lilikwisha kusema.
So you have to take it and to thank God for everything.
Kwa hiyo inakupasa kulichukua na kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Hallelujah.
Amen.
It's the Apostle Paul said that
Ni Paulo, ni Mtume Paulo alisema kwamba
we have to thank for everything.
yatupasa kushukuru kwa kila jambo,
In a bad time,
nyakati mbaya na nyakati nzuri, na kupasa kuwa mwenye shukrani.
in good time. You have to be thankful. Amen.
Amen.
To God.
Kwa Mungu.
Because God knows you very, very better more than you.
Mungu anakujua kuliko unavyojijua mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Amen. So our crown has back.
Kwa hiyo taji zetu zimerejea.
Has back. Amen.
Amen.
And you have to accept it.
Na inakulazimu ukubali, na hiyo taji
And that crown, it's your glory.
ni utukufu wako.
Amen.
Amen.
It's your glory.
Ni utukufu wako,
It is your glory. Ni utukufu wako.
ni utukufu wako.
Amen.
Amen.
So you have to accept your glory.
Kwa hiyo inakulazimu kupokea utukufu wako, kwa sababu huo utukufu ndio teofania yako.
Because that glory, it's your theophany. You must accept your theophany.
Ni lazima umpokee teofani wako.
Amen.
Amen.
Because you are the one who you are calling your theophany.
Ni wewe ndio unayeita ile teofani yako.
Hallelujah.
Amen.
Nobody will push your theophany Your sovereign to come to you.
Hakuna atakayemsukuma theofania wako kuja kwako.
No preacher, no bishop, no church.
Hakuna mhubiri, hakuna askofu, hakuna kanisa.
It is you.
Ni wewe.
You have to call yourself.
Wewe ndio unapaswa kuita theofania yako, taji lako.
Your glory, your crown. Hallelujah. Amen. I know that now you understand what I'm talking about.
Najua sasa mnaelewa ninachokizungumzia.
And you can understand what we are talking about, the seventh seal.
Na unaweza ukaelewa ni nini tunapozungumzia kuhusu habari ya muhuri wa saba.
Amen. Amen. Down something you are not.
Inakuambia kuwa kitu usicho.
Amen. You are son and daughter of God.
Wewe ni mwana na binti wa Mungu.
Amen.
Amen.
Only that it's helped to make you to jump.
Hilo tu linatosha kufanya wewe urukeruke.
To know that you are a son and a daughter of God.
Kujua kwamba wewe ni mwana na binti wa Mungu.
Because if you are a son and daughter of God,
Kama wewe ni mwana na binti wa Mungu,
you are the one you have to wait.
ni wewe ndiye anayekupasa kusubiri,
To hate.